Kuuza sera zao katika kaunti hiyo. Hapa studioni pia tuko naye mgombea mwingine wa urais anafahamika kama Stephen Owoko. Asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Unaona wengine wanazuru kaunti mbalimbali. Raila yuko Isiolo, Rais Uhuru Kenyatta atakuwa ama yuko katika maeneo ya pwani hivi sasa, naarifiwa kuwa yuko katika kaunti ya Kwale. Wewe umeweza kuzuru kaunti ngapi katika kampeni?
Kwa sasa hivi kampeni itaanza tarehe 28 rasmi, lakini wapinzani na serikali kwa kuwa wana kazi, wana ile ugonjwa ambayo inaitwa political tooth and mouth disease. Kuzunguka tunaanza kuzunguka zamani, kusema tu maneno maneno matupu ambayo haisaidii wa Kenya. Kwa hivyo wamezoea hao, lakini uchaguzi inaanza tarehe 28 rasmi.
Kampeni yani, si uchaguzi.
Kampeni ndio, kampeni.
Kwa hivyo huu muda wote umekuwa ukifanya nini? Unangojea hadi ifike hiyo tarehe 28 ama pia wewe umejaribu kuuza sera kama wenzako wanavyofanya?
Mimi nimezunguka nchi nzima kuangalia matatizo ya watu kila eneo, kwamba wana matatizo gani, na nitapoingia madarakani nitaishughulikia matatizo ya eneo hiyo kivipi? Maana kila sehemu ya Kenya ina changamoto zake, na kila changamoto ya sehemu hiyo ukiyatatua huwezi ya kuchukua kuyatatua nayo kaunti fulani.
Tuzungumzie kaunti moja ambayo tuseme imekugusa zaidi. Uliona matatizo gani na utayasuluhisha kivipi?
Ile kaunti ambayo iliniguza sana ni wakati wa Marsabit, wakati nimeenda, wakati mifugo ilikuwa inakufa. Nikasema Marsabit, kile nitafanya nitachimba bawa inaitwa borehole, alafu ziwekewe zile nani za sola za kutoa maji, alafu nitachukua eneo kubwa sana kama eka 10,000 au 20,000 ambayo itakuwa kimbilio za mifugo. Hapo itafanyiwa irrigation, ni maji tu inakuwepo, inawekwe maji. So ukame inapokuja, wafugaji wanakimbia eneo hiyo na ng'ombe zao, kuna maji, kuna nyasi mpaka ukame itapoisha.
Naam, naam.
Unaona, so ili hata mfugo mmoja iwezi kufa because mpaka sasa hii serikali haijatuambia kwamba hasara ipi ambayo wafugaji walipata, maana ni mabilioni, na hiyo ni pesa ambayo imepotea hivyo. Na walituambia kwamba kuna bima, oh, mifugo yao itanunuliwa, sijui ichinjwe, lakini mpaka hivyo wamedanganywa, hakuna kitu kama hiyo. So hiyo iliniuma sana wakati naona watu wanakufa na mifugo ya pesa nyingi ikiwa inapotea.
Naam, Stephen Owoko, hadi wakati ambapo orodha ilipotolewa ya wagombeaji huru haswa wa urais, ndio tulijua kuna Stephen Owoko ambaye anataka kuwa rais. Wewe ni nani? Unafanya nini?
Mimi nilitangaza hazima yangu tarehe 2 mwezi wa pili, na hata ilitangazwa KTN na redio zingine na KBC zote Citizen nilitangaza. Tatizo ya Kenya ni ya kwamba watu wa media mnataka drama queens, watu wa vituko, drama queens and princess, wale watu ambao wanafanya vituko, sarakasi, ambao mnasema mtu ambaye ana wendawazimu anaweza umaumbwa, eti huyo ndio newsmaker. Lakini watu wangwana wa taratibu ambao wana polisi zao nzuri, mnawachukua ni kama watu ambayo kwa media hawafai. For mimi nimekuwepo, lakini media imekuwa imenigeuzia kisigono. Ndio, lakini mimi ni mfanya biashara na nafanya biashara ya beverages. Ndio.
Na hizi kampeni zako zinafadhiliwa na nani? Wewe mwenyewe unazifadhili mwenyewe ama hizi ziara ambazo umekuwa ukifanya katika hizi kaunti mbalimbali umekuwa ukijifadhili mwenyewe?
Mimi nilikuwa na kikundi changu ya economical, watu ambao wananisaidia kuandika economical policy. So tulikuwa tunaenda wao kwanza, tunafika katika Marsabit hivi, tunalala kama siku moja mbili, tunaingia huko ndani, tunatoka tunaingia Garissa, tunaenda Isiolo, tunaenda Nanyuki, kutathmini mwenyewe personally kuona ile shida iliyoko pale. So tulikuwa, mimi nilikuwa nagharamia mimi na timu yangu. Ndio. So nikatengeneza sera ya nchi nzima na ambayo niko nayo tayari.
Naam, umesema kuwa ni kana kwamba vyombo vya habari vinapenda watu walio na sarakasi, lakini kuna wale ambao huenda wakasema kuwa farasi ni wawili, ni Uhuru na Raila, ambao huenda wana nafasi kubwa zaidi za kuweza kushinda kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wewe unakubaliana na kauli hiyo ama unaweza kusema wewe ni mmoja wa wale ambao unasema ni wanasarakasi?
Nakubaliana, nakubaliana, farasi ni mbili. Farasi hutumiwa na wafalme na watoto wafalme. So ni watu ambayo hawana mzigo ya wananchi, na ndio sababu watu waliingia kwa vyama vyao kutaka kuwatumia kufika azimia yao kwa viongozi. So ni vyombo ambayo inatumia, lakini mimi ni punda ambao nasikia mzigo, nasikia uchungu, nasikia tatizo Ya Wakenya ikinigusa mimi. Kwa hivyo mimi ni punda na makubali nibebe mzigo wa Kenya, lakini wale ni farasi. Ndio sababu wakiingia pale wanajitakia wao na watu wachache, lakini mwananchi wa kawaida wamemsahau.
Kwa hivyo wewe haikukasirishi ukisikia mtu anasema kuwa wale wengine ni punda?
Yesu alipanda punda, hakupanda farasi. Na punda ndio hubeba mzigo, utaenda nayo kule kuleta mzigo kwa ajili ya tatizo ya watoto au kwa ajili ya tatizo ya jamii. So wale ni farasi, ni watoto wa falme, the princess. Wamezaliwa katika nyumba moja, baba yake alikuwa wa vice president, moja baba yake alikuwa rais. Kwa ile uhasama waliokuwa nao ndio wametuendeleshea kwa taifa hili kwa miaka 50, na sisi tunawafata kwa kuwa tunaingia katika uchungu wao. These are just the fight of the princess. Yes.
Na basi kwa nini Wakenya wanaonekana kuwa wanahisi ni hao tu wawili ambao wana nafasi kubwa ya kuwaongoza? Mbona wasiwape watu kama nyinyi nafasi ama sikio kuweza kusema tumjaribu huyu?
Oh, good. Because Wakenya wametumia what we call, mzungu anasema charming, they are charmers. Ni walogi, walaghai, unaona, matapeli. So wale wameweza kumwibia mtu fikira zake na kuwateka fikira yao. Sasa wamebaki wakiremote control watu washabiki, because kwa mfano washabiki wa ODM au washabiki ya huyo ni kazini wangu, maana mama yake anatoka kwetu.
Huyu ni nani unasema mamake?
Bwana Raila, mke wake, mama yake anatoka kwetu. Haya, yeye na tuko tu kilomita 20 kutoka kwao. Sasa yeye amewapa watu ambao tunaita tumaini la uongo, false hope. Anaambia nyinyi msijali, msishughulike, ni siku nitapokuwa rais ndio maisha yenu itakuwa vizuri. So wamebaki pale katika utumwa fulani wa kisiasa, wakimngojea yeye atapokuwa rais, wakati yeye na mafalme wa familia yake na marafiki zake ni mabilionea. So watu wanawekwa katika hali ya umaskini, wakiwaambia mimi ndio Joshua nitawapeleka Kanani, lakini ile eneo la ubunge amekwepo miaka 20, kama hiyo ndio Ukanani, basi Wakenya wangeikataa, hata mimi siwezi kuikubali.
Na tumalizie, wewe basi unaweza kuwanasua vipi watu wa eneo hilo ambao unasema ni kama wametekwa nyara?
Mimi ajenda yangu kwa ufupi ni jambo la kwanza, mimi nataka kila Mkenya aliyo na miaka 18 awe na kazi, na ni kazi ya maana, ajira ya maana, sio kazi ya aibu. Nitakuwa na ajiri watu milioni 5 kila mwaka kwa miaka 3. Mpaka mtu yote kazi zingine za burebure tutaita watu green card wakuja wazifanye Kenya. Sio Mkenya afanye kazi ya kijinga. Ya kwamba
Na hizi kazi za kijinga ni gani?
kama unaona kwa mfano Wakenya wanatoka hapa kwenda kuosha wazee kule Ulaya. Wakenya wanatoka hapa kwenda Middle East kufanya kazi ya umaid. Hizo ndio kazi ambayo hata mimi nikichukua hatamu itafanywa na wageni, watu wa Ethiopia, watu wa Somali, watu wa Rwanda na watu wa Nigeria ndio watakuja kuzifanya. Mambo ya hawking hiyo nitaletea wa China na wa Pakistan, sio Mkenya.
Na hao wengine wanaofanya hizi kazi utawapeleka wapi? Ama utawapatia kazi gani?
Nitawapa kazi ya maana ya heshima yenye anapata mapato mzuri, anaishi vizuri, yani tunamwaondoa Wakenya kwa umaskini.
Naam, naam, asante sana Stephen Owoko hapo. Samahani, muda wetu hauturuhusu kuendelea, lakini tuko naye hapa Stephen Owoko ambaye alikuwa anauza sera zake, ni mmoja wa wagombea wa urais kwenye kinyang'anyiro cha Agosti tarehe 8, lakini pia kuna mgombea mwingine ambaye ndio Rais Uhuru Kenyatta ambaye yuko katika ziara ya siasa katika pwani ya Kenya. Hii leo rais atakuwa anawahutubia wananchi katika kaunti ya Kwale. Rais pia anatarajiwa kufika kisiwani Lamu katika jitihada zake za kuwashawishi wananchi kuunga mkono serikali ya Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mtalaki, tueleze kama rais amewasili.
Na Mashirima, kulingana na ratiba ya rais, rais anafaa kuwa hapa hapo kesho, atarudi Nairobi kuweza kufanya shughuli zingine ambapo zipo kesho asubuhi. Lakini kile ambacho ameweza kusema kutoka kaunti ya Lamu ni kwamba ameweza kuzungumzia mengi kuhusiana na ile marufuku ya kutotoka nje. Ameweza kuzungumza yeye mwenyewe, na kwa mara ya kwanza tumemwona rais kuweza kutuomba kura. Amesema kwamba ameweza kuwaomba wakazi wa kaunti ya Lamu kuweza kumpigia kura kwa wingi ili kuweza kupata hatamu ya pili ya kuongoza taifa hili. Na pia ameweza kuzungumzia mengi kuhusiana na masuala ya shule, akiweza kusema kwamba atakapopokea kipindi cha pili basi shule za upili zitakuwa basi ni bure. Na katika masuala ya siasa ambayo atakuja hapo kesho kuweza kufanya mawili matatu, wapo wale waandalizi ambao wanashughulika na ziara ya rais, na ni mmoja wao nipo naye hapa, labda naweza kumuhusisha kwa mahojiano hayo. Labda unaweza kujitambulisha kwa kifupi sana na utuambie kesho rais anakuja kufanya nini?
Asante sana kwa majina, naitwa Mshenga Ruga, mimi ni mgombea wa kiti cha useneta cha Kwale. Mheshimiwa Rais kesho yuko katika ziara yake, baadhi ya yale maendeleo aliyoahidi watu wa Kwale, ikiwa ni pamoja na barabara ile ya Vanga mpaka Lungalunga kuweza kuwekwa lami na pamoja na shughuli zingine, kukutana na viongozi wa nyanjani ili kupanga mikakati ya kura ya sehemu hii. Hizi ni kati ya zile ahadi ambazo Mheshimiwa Rais alituahidi sisi kama Wakwale kwamba punde atakapoingia kwenye hatamu hii ataweza kuhakikisha amebadilisha sehemu za Kwale. Yes.
Asante sana, na alikuwa hakuna muda, lakini Mashirima, jinsi ilivyomsikia bwana huyu akisema kwamba rais atakuwa hapa kuweza kuzindua baadhi ya miradi na pia kuweza kuchapa siasa za chama cha Jubilee kwa upande mmoja au mwingine. Na kwa sasa kile ambacho tumeweza kuweza kuona kutokana na ziara ya rais ni kwamba kwa mara ya kwanza rais amejitokeza mzima mzima na kusema kwamba angependekeza basi wakazi wana pwani waweze kumpigia kura. Hivyo basi tutazidi kuangazia mengi kuhusiana na ziara ya rais. Ikumbuke kwamba yupo hapa kwa kipindi cha siku 4, ataondoka kabisa hapa katika maeneo ya pwani ambapo ziara hiyo itakamilika katika kaunti ya Taita Taveta mnamo Jumamosi. Mashirima.
Francis Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Kwale. Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Asante sana.